Oloko, karibu sana sasa. Chukua nafasi. Ina sasa kukata keki tukule pamoja. Amen. Amen. Karibu Pastor, chukua nafasi. Endelea sasa, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shangwe na vigelegele. Tunasherehekea anniversary 13 ya baba yetu katika huduma na miaka 7 Jerusalem Fire Church. Bwana Yesu apewe sifa. Shangwe na vigelegele kwa Reverend wetu. Shangwe na nderemo. Tunapomkaribisha baba yetu aje akate keki ya baraka, keki ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuamke sote, shangwe na vigelegele. Mwaliko baba yetu akuje tukatie keki. Bwana Yesu apewe sifa. Shangwe na vigelegele. Shangwe na nderemo.
Sande kuja Monica Jenta, eh? Yes. Aha. Hakuna glasi zingine ni hizi. Aha, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, imefika wakati wa kukata keki.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaoona walio mbele yenu ndio waanzilishi wa Jerusalem Fire Church. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio walioshikilia baba yetu mkono kwa kuomba pamoja naye na kumwombea neema, ndio maana amefika mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama kuna wengine wenye ambao walianza na baba yetu kutoka kule pembeni, tawakaribisha madhabahuni kusherehekea pamoja. Hii ni sherehe kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa nguvu zake angefika mahali hapa. Tunakaribisha Mama Joyce, Mama Rehema, Bwana Yesu asifiwe. Mama Ana, Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe unajua ya kwamba ulitoka na baba yetu mbali, ulianza naye kutoka kule Jerusalem ilivyoanza, hata usijifunge, usingoje kutajwa, sherekea pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu si rahisi kufika mahali hapa, ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa, ni kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku ya leo tunasherekea garamika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo kusherekea anniversary ya katika huduma miaka 13 na Jerusalem miaka 7, si kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunaona neema kila anniversary. Bwana Yesu asifiwe. Anniversary ya juzi hatukuwa hivi, na leo tunaona tuko tunametameta, tuko paradise. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, namkaribisha baba yetu akaweze kutukatia keki, na wakati anapoenda kukata keki, naomba tukapiga shangwe na vigelegele zile ambayo hatujawahi piga Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele mafaya, vigelegele mafaya. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na nderemo anapoenda kukata keki. Shangwe na nderemo, shangwe na nderemo. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Shangwe na nderemo, usipopiga vigelegele keki Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu ataanza kuwalisha wainjilishi wa kanisa hili, alafu ndio tuendelee na hao wengine. Happy anniversary! Tumesema tukisema happy anniversary tunasema happy anniversary Reverend John. Happy anniversary! Happy anniversary! Tunaenda kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Amesema sherehe ni yake. Haleluya! Sherehe ni ya nani? Sherehe ni ya nani? Kwa hivyo yeye ndio anataka alishwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaanza na baba yetu anamlisha vigelegele, shangwe na vigelegele. Happy anniversary! Happy anniversary! Na yeye anaenda kumlisha baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anapatia sasa mama yetu. Happy anniversary! Happy anniversary! Mama yetu Maombi na alisha keki, shangwe na vigelegele. Happy anniversary! Sema anataka ingie vizuri hiyo keki. Shangwe na vigelegele. Anapopata mama yetu Emily. Vigelegele Joyce, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa Pastor Gidi. Shangwe na vigelegele. Tunamalizia na Mama Neema.
Yes, alafu na wale ambao wanaweza kumzawadia, sijui kwa nini hamkusema hivi. Mumzawadie mama yetu Maombi, si ni sawa? Itakuwa ya baraka sana.
Happy, happy birthday.
Naomba chamani wetu Mango pamoja na chamani Opio alafu na mapasta wengine. Naomba kuwalisha keki, sijui kama itawezekana, lakini ni ombi liwezekane. Karibuni.
Haya, tufuatane vile baba yetu alivyotuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa chairman. Shangwe na vigelegele. Ng'ambani! Ng'ambani! Shangwe na vigelegele. Haya, nao mapasta wengine wote tunaomba tufuate, hata bibi wa mapasta tunaomba pia tufuatane, tukaweze kulishwa keki na Reverend John. Hata kama wewe ni bibi ya pasta, fuata ukaweze kulishwa keki. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa haraka haraka kwa ajili ya wakati.
Naomba
Ongea. Kuja nikutambulishe pamoja na mzee. Ulikuwa mweke kwa hiyo na nilikwambia. Pigia Yesu makofi mazuri. Amina. Haleluya. Hapa ni mtu na mke wake. Amina. Huyu ni baba, huyu ni mama. Kingine, huyu ni pasta na huyu ameoa pasta. Alioa pasta wa JERUSALEM Fire Church. Tuko na Jerusalem kule Kinango. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye mtumishi na huyu ndio bwana yake. Ningeomba mie na ningeseme kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ninamshukuru Mungu. Ni babangu wa kiroho huyu. Nilikutana naye. Nilipokutana naye ilikuwa kanisa liko Mwaweche. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa siku ya leo ni anniversary yake. Bwana Yesu asifiwe. Tangu nishikane naye kufanya huduma, ninamshukuru Mungu, naendelea vizuri. Niko na miaka 4. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Athumani. Huyu ni bibi yangu. Na kule Kinango baada ya kuokoka, huyu alikuwa Muislamu, mimi ni Muislamu. Akaokoka. Nikapeana sehemu ya kanisa, akaniambia chagua mwenyewe. Nataka hapa ama pale. Chagua. Akajenga kanisa. Sasa ile kanisa baadaye kuna changamoto. Baadaye nikashtakiwa mimi mwenyewe. Ambaye kanisa yenu ni ya madebo. Kumbe kuna wachawi wakiroga hawafaulu. Nikashtakiwa kwa chifu. Nikaenda. Chifu akasema hapana, kanisa iendelee. Bado vile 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 akasema hapana. Sasa mambo yetu hatufaulu, ni ile kanisa pale itoke. Kwa ile ibaki pale. Ile mtu wale wa Mackenzie wale si watu wa kanisa nzuri, wale wa Mackenzie, ile itolewe pale. Mimi nikasema kutoka pale mpaka mniue mimi ndio mtoe kanisa. Nikaambiwa ile shamba si yangu. Nikashtakiwa kwa chief. Nikaenda kufanya kesi nikashinda. Wakaenda kwa chief, nikafanya kesi nikashinda. Wakaenda kanisa yo Kinango kwa Maisaidi, kwa mimi jambazi, nikashinda. Wakaenda kwa Dio, nikashinda. Hivi sasa hii kesi iko Kwale kotini. Imekuwa na mawakili 9. Mimi wakili wangu ni Yesu na Pastor John. Sasa hii napangia sasa hii nimepigwa simu jana ambaye barua imekuja ya kutoka Kwale kotini. Kwanza alishindwa, wa pili akashindwa, lakini mawakili wawili wakashindwa. Juzi nikaenda mwezi wa 10 kwa kesi na ile hearing. Nikifika naambiwa wale mawakili wote wameshindwa. Sasa kuna mwingine mpya ameomba kwa muda tena aifuatilie, akasema sawa. Sasa ndio mpya sasa hii ndio barua leo. Mwezi wa pili ndio kesi iendelee. Wakili wa 9 huyo. Lakini mimi wangu ni Yesu na Pastor John. Ndio mawakili wangu. Kwa hayo machache.
Wapigieni makofi mazuri sana. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki mama. Amina. So unajua kule tunaelewa. Amen. Lakini Mungu ni mwema. Time. Oh, sawa. So ni wakati tunamaliza maliza, wale ambao ni waandalizi wa vyakula, amen, waanze kuandaa chakula. Waanze kuandaa chakula. Alafu ngoja muli. Ngoja kaa hapo, kaa hapo. Waanze kuandaa nini? Chakula. Tafadhalini. Iende katika mipangilio mizuri. Sawa? Iende katika mipangilio, uhakikishe kila mmoja amepata chakula. Na wale wataomba radhi ya kwamba time imeenda, utajua vile mtafanya asitoke bila chakula. Sawa? Amina. Oh, kuna zawadi zingine.
Sawa, wacha nimulishe keki huyu. Chair, kuja nikulishe keki. Sijakulisha keki. Wacha niwalishe keki mimi. Tupige picha na hao wazee wangu. By the way, huyu ndio mzee wa kanisa, huyu ni chamani wetu. Ule ni mwangalizi wa makanisa yote. Wakati kama mimi ninaondoka, yeye ndo anaangalia. Amen. Na ni baraka. Nisaidie na hii.
Nimemuona Bwana, leo ni siku njema. Nimemuona Bwana, leo ni siku njema. Nimemuona Bwana, leo ni siku njema. Alele, nimemuona Bwana
Haya.
leo.
Nimesikia kuna zawadi za mama maombi. Haya. Na silikuwa kule nje hawakusikia. So wakati watu wanaandaa chakula, nyinyi leteni zile zawadi. Kuja mama maombi. Makofi yako wapi? Tunamwita mama yetu maombi maana yeye ndo anatuongoza katika intercessor. Haleluya. Yeah. Amen. Nilianza naye huduma nikiwa ile kanisa ambayo nimesikia akiongea. Tulikuwa kule, sisi bado tulikuwa tunaombea watu, na pale mimi nilikuwa nimekuwa kama pastor. Na ilikuwa kanisa, pastor akiondoka analiacha mikononi mwake. Kuna siku alisafiri akakuja akapata washirika wamejaa kweli kweli. Kitu kilichofanya ashindwe na huduma ilikuwa pale mahali amekaa, bwana yake alikuwa anataka kuifanya ile kanisa kuwa nyumba ya kupangisha, na mpaka sasa ilifanywa nyumba ya kupangisha. Si kuwa kwamba ndo alipoona hivyo bwana yake kama pia yeye anampiga vita. So nyinyi mabwana, ikiwa bibi ni mtumishi, mnafahamu mheshimu. Sasa alipoona hivyo vita viko pake nyumbani, anaambiwa wewe uko na kanisa hata na umetoka kanisani, mimi naifanya ile nyumba kuwa ya kukodisha. Amen. Ndo akatuita akaja akatuelezea yale maneno, lakini tukawa tunambembeleza, tukamwambia Mungu inawezekana. Akasema John, Mungu amekuinua, anaweza kukuongoza kwa njia nyingine na ukaja kuwa mtumishi. Bado wewe ni mtumishi na utaendelea kuwa mtumishi. Tulipoenda kukaa kwake, so alituacha katika mikono. Hata ninakumbuka niko na viti zake hapa bado ambazo alinibariki nazo, akanipatia na ngoma ambazo alinibariki nayo, akanipatia, tulikuwa na spika nyingine lakini ilikuwa imeisha. Amen. Akanipatia mpaka na Biblia. Hata hiyo ngoma tulipeleka wapi? Kinango. So tunashukuru Mungu. Hata ile ngoma unaipiga, ile ngoma ambayo inapigwa kule Kinango, kaa naye huyo akueleze vizuri. Ina baraka kubwa sana. Sababu hiyo ndio tulianzia nayo. Na hiyo nilibarikiwa na yule aliyefanya kwa mtumishi baada ya kutoka gerezani. Kwa hivyo ilikuwa ni mama baraka. So wakati tunaongea hayo, lete sadaka, lete zawadi zako. Kwa sababu ya wakati, na wale naona wengine huko wanaandaa chakula ni vizuri. Na kwa sababu wamekaa hivyo, hakikishe kila mmoja unampelekea hapo, lakini kuna wale watumishi unawaandalia meza mahali. Kuna wale wageni mnawaandalia meza mahali palipo na fani nzuri, wakule, waoshwe mikono vizuri, washibe na watoke na baraka. Alafu kuna usafiri hapa, wale wanaenda mbali, kuna usafiri, kuna watoto wangu hapa watakupeleka mpaka nyumbani. Na yote atakaye kuitisha pesa, wewe niambie. So, yeah. Yes. Makofi yako wapi? Makofi yako wapi? Makofi yako wapi? Mbona hata mweki muziki? Piga picha hapa, kuja hapa. Mbona mweki muziki? Nyinyi endeleeni na kazi zenu, hao wengine hayawahusu. Nyinyi fanyeni hiyo kazi nyingine nimewasema. Yeah. Aha, baraka za Bwana, Mungu awabariki. Tayari, sawa. Aya, tunaleta wengine, tunaleta. Amen. Huko kwingine kazi iendelee, please. Aha. Oh, hizi ni zangu.
Jenta kuja. Hii ni ya. Piga picha. Basi waandaliwe. Huko kote kumejaa. Huko nako kumejaa. Dai mwadhani wa gosho. Basi waletee tu hapa hapa, waletee hapa hapa. Mtaniwia radhi, sawa? Nasikia huko nje kumejaa, huko kumejaa. Utawekewa tu hapa hapa watumishi wa Bwana. Waleteni chakula hapa hapa. Waandalieni vizuri. Uhakikishe ukipeana sahani unapeana na soda. Angalia. Wewe hii keki peana. Dili na hawa watu tafadhali, dili na hawa. We, ni wapi ambapo hamujafikia keki? Wale hawajafikia keki wanyoshe mkono. Nyosha mkono kama hujafikia keki. Haya.